Nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kuna walimu waliajiriwa 2013 na kumekuwa na upandishwaji wa madaraja kwa makundi, huku walimu walio wengi wakiachwa nyuma bila kupandishwa madaraja tokea 2013. Ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha walimu hawa wanapandishwa madaraja? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa kuna kundi kubwa sana la walimu hasa wa jimbo la Ngara ambao ni walimu wa grade A waliotakiwa kuwa wamepandishwa mpaka kuwa grade G mpaka sasa hivi, lakini wengi wameachwa nyuma na michakato hiyo. Ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha walimu hawa wanapandishwa madaraja? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika majibu ya msingi, kwa kuwa viko vigezo vinavyotumika kwa ajili ya kupandisha madaraja ya walimu, nataka kulihakikishia bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba ule uchambuzi au uhakiki uliokuwa unafanyika umekwisha kamilika kwa upande mmoja, ambapo katika mwaka huu wa fedha unaokwisha 2023/24 serikali inatarajia kupandisha walimu 52,551 wakiwemo walimu 148 wa halmashauri ya Ngara ambao wamekwisha timiza vigezo vinavyotakiwa. Nataka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na bunge lako kwamba walimu hawa tutawapandisha. Kuhusu swali la walimu ambao wamepandishwa katika gredi, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa halmashauri ya Ngara kwamba serikali ilifanya uhakiki na uchambuzi wa walimu 283,193 wa halmashauri zote nchini, na katika uchambuzi huo tulibaini kwamba walimu 54,242 wamekwisha timiza vigezo kwa wale ambao wanapandishwa madaraja, na kati ya hao walimu 540 wakiwemo halmashauri ya Ngara na halmashauri nyingine za mkoa wa Kagera ambao walikumbwa na changamoto hizo, nao wamethibitika kwamba wamepanda vigezo. Hivyo tuwote kwa pamoja nao tutaweka mserereko ili waweze kufika katika madaraja wanaotakiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.